Wakubwa, kama wewe ni mfanyabiashara au mtu ambaye unapokea sana miamala, usiamini sana message za miamala. Kuna application ambazo zimekuja sasa hivi zinaweza kutengeneza na kufeki message za kwenye miamala. Kwa hiyo mwanakitaa, in case wewe labda unauza simu, unauza kitu chochote, ukapokea muamala, usihakiki kwa kutumia message. Message ukiona, nenda pia kwenye application husika, kaangalie salio limeongezeka, kaangalie ni kweli hilo jina ambalo umeambiwa hela imeingia. Mwanakitaa, kuna application ambazo zipo zinaweza kufeki hivyo vitu, zikafeki mpaka ile namna ambavyo hiyo benki husika au mtandao husika umekutumia hela. Kwa hiyo ukienda kuhakiki ukikuta kwamba yaliyomo yamo, ndo mpe hiyo bidhaa aendelee na yeye aende akaenjoy. Hatusemi watu wote sio waaminifu, lakini wapo baadhi ya watu wanatumia hiyo njia kwenye utapeli. Kibongo bongo nashindwa hata kutaja hiyo application. Hizo application zipo na zipo kwenye Play Store na App Store, zinaweza kufeki hiyo namna ya miamala. Kwa make sure umehakiki ndio uweze kumpa mtu bidhaa. Tunasema teknolojia inakuja kwa namna ambayo pia inaweza ikatuharibia. Anasema teknolojia, kuwa makini mwanakitaa, na ukifanya hivyo naamini itakusaidia sana. Wanasema lisemalo lipo, kama alipo linakuja. Lakini pia wahenga wanasema asiyesikia la mkuu mimi simalizii. Make sure umeshare na mshikaji wako ambaye unampenda na ambaye anafanya biashara anapokea miamala mingi, hii hapa itamsaidia. Inawezekana sio leo, lakini itamsaidia siku nyingine. Mwambie kwamba simkitaka tusanua, simkitaka tisha, no.